Na natamani nijue pia, wakati mtu unaingia kwenye game, najua ulikuwa kwenye muziki before, lakini sasa ile ndo unakuja sasa hivi kama JO Gift na unataka watu wakujue hivyo na unataka ukue na utaki ku back off tena, una mpango wa kwenda straight forward.
Ah.
How was the pressure like the night ambayo tomorrow you have to release Pole?
Ah. Sijui nisemeje, sijui niseme nini. Kwanza kabisa kwa sababu wanasema ukitaka wimbo wako kila mtu akiamka kesho asubuhi akute kwenye all digital platform, unatakiwa at least wiki 2 kabla uwe tayari umesha submit ya.
Umesha submit.
Kwa hiyo nilisubmit, alafu nilikuwa sijui kwamba kesho yake ni sikukuu ya Idi. Kwa hiyo sasa tukawa sasa tunajiuliza, sasa nani atakaa asikilize huu wimbo? Unajua inahitaji utulivu, hata kama ndio naanza, huwezi kusema kwamba watu hawatalinganisha kwamba yani nyimbo yako hawatalinganisha kwamba huku ni Idi, huku ni nini. No. Watu hao hao wasikilizaji ndio wale wale.
Ndo wale wale, yeah.
Kwamba mwingine atakuwa kwenye familia za watu, hata kama ni Mkristo atakuwa amealikwa sehemu, njoo bwana ule pilau na nini na nini. Kwa mtu hawezi kuwa na muda wa kukaa wa kusikiliza. Yaani kama nikaa nimepagawa, ikabidi tena niulize hivi naweza kuongeza date, wakaniambia lakini digital nyingine platform zitakataa kama Apple Music itakataa. Kwa hiyo nikasema ni sawa, mimi sitatangaza, nani ataenda kusearch sasa hivi Pole, alafu sijasema kwamba nyimbo imetoka.
Nani? Ipo.
Kwa hiyo hiyo ni kwamba ilikuwa changamoto ya kwanza. Lakini ya pili ni kwamba wakati wimbo unatoka nilikuwa yani sijui nikwambie, nilikuwa sipo nyumbani.
Okay.
Na hiyo sehemu niliyokuwepo ilikuwa haina internet.
So una promote vipi?
Haikuwa haina internet. Kwa hiyo siwezi kusema wimbo wangu tayari umetoka. Nikawa nasema jamani, hii ni balaa gani hili? Lakini mwisho wa siku ndio hivyo.
Jamani.